Mkuu wa Wizara ya Kilimo, Umwagiliaji, Maliasili na Mifugo Tanzania Bara, Amos Kurwa amesema kilimo na mifugo ni msingi mkuu wa taifa, hivyo wana wajibu wa wataalamu wa kilimo bara na visiwani kukaa pamoja kutafuta namna itakayoweza kusaidia wakulima na wafugaji kunufaika na shughuli zao hizo.
Hayo ameyasema alipokuwa akizungumza katika kikao cha ushirikiano wa pamoja kati ya makatibu wakuu wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na ile ya Mapinduzi ya Zanzibar na wataalamu wa sekta ya mifugo hapa maktaba mjini Chake Chake.
Kati ya kaya milioni 12 nchini, milioni 7.8 zinajishughulisha na kilimo nchini. Sasa kwa muktadha huo tunaona ni kiasi gani sisi ni muhimu kukutana hapa. Kwa hiyo tunachangia moja kwa moja katika maisha ya wananchi wa kawaida. Kwa hiyo kukutana hapa tunataka tufanye tafsiri nzuri ya mambo ambayo yataweza kuwanufaisha wafugaji wetu na wananchi wetu wanaofuga.
Kwa upande wake, katibu mkuu wa Wizara ya Kilimo, Umwagiliaji, Maliasili na Mifugo, Mariam Juma Sadala amesema vikao vya pamoja kati ya wataalamu wa mifugo bara na Zanzibar itaifanya sekta hiyo ya mifugo kukua pamoja na kuwa na uwiano wa usawa kimaendeleo.
Cha miezi 3, sisi tumeweka miezi 3, sio miezi 6. Tumeweka katika miezi 3 ijayo inshallah. Kwa tunatanguliza shukrani zetu za dhati kwa thorough analysis, na kama alivyosema kwamba kikao hiki cha jana mlichokaa mpaka usiku, kwa kweli makamu wametafakari, wamefanya thorough analysis kuona namna gani tutaweza kuleta manufaa kwa Watanzania kwa mujibu wa mapendekezo utekelezaji, kujituma kwao pamoja na mapendekezo ambayo wametoa.
Mapema, afisa mdhamini Wizara ya Kilimo, Umwagiliaji, Maliasili na Mifugo, Hakimu Vuaishene amesema kupitia vikao hivyo kutaondoa changamoto zinazowakabili watendaji na mafanikio pamoja yatapatikana kwa wananchi kupitia wizara hizo.
Kila baada ya muda tubadilishane mawazo, tuondoshe changamoto ambazo zinakabiliana baina ya wizara moja na wizara nyingine, na matokeo yake tumeyaona katika mikataba mbalimbali ambayo viongozi wetu wametia saini, lakini pia tutayaona katika utekelezaji wa haya mapendekezo yetu katika wizara zetu hizi mbili. Nafikiri viongozi wetu wakuu, yale ambayo wamependekezwa na kamati hii, kwa kweli wamejadiliana kwa kina. Yako mengine ambayo yalikuwa ndani ya uwezo wao kuyafanya, hayo tayari watayafanya.